Nana?
4-2-3-1, mabeki wanne, sitting midfielder wawili, attacking midfielder watatu na striker.
Nana? Nimemsahau nani? Mna wachezaji 10 hapo.
Yeah, 11. Kapombe, Zimbwe.
Okay, yes.
Yeah, Onyango, Wawa, Lwanga, Mkude, Chama, Miquissone, Morrison pamoja na
Zimbwe. Yes, sawa.
Hiyo
Huyo ni mwalimu Ambangile.
Ambangile squad yake hiyo.
Squad yake hiyo hapo.
Sasa kabla tujakuja kuziangalia squad za Musa Jacob Mwakisu pamoja na George Job, na mtazamo
Ne wanaanzaje na tahadhari yao, watawaambia nini wachezaji wao?
naandika ili tuone, sije kama inafanana. Andika vizuri na hata wasikilizaji nao watakuwa na squad yao, nao tutaiandika hapa ili tuone, maana ni usiku wa deni leo. Twende tukamsikilize kwanza CEO wa Simba.
Yes. Yes, tumsikilize CEO Barbara. Wamemwagwa bonus wachezaji wa Simba, mwagiwa.
Bwana, kuna mzigo
Mimi nakwambia tumsikilize.
Upande wetu tumejipanga vizuri. Unajua, kazi yangu nilivyosema mwanzo ni kumwezesha mwalimu na benchi la ufundi ili wapate mafanikio. Tumeanza na kutoa motisha kubwa upande wa bonus. Tumekaa na wachezaji, tumewapa motisha wa kutosha. Hapa siwezi kutaja idadi ya bonus. Na ya pili, kutengeneza mazingira ili waelewe wapinzani wao. Tumeinvest sana kwenye teknolojia, Instat analysis ili mwalimu apate full picture ya wapinzani wetu. So upande wetu wa management na ujumbe wa bodi tumewekeza sana ili ya kwanza wachezaji wapate motisha, but ya pili technical bench wapate insights na analysis ya kutosha ili wanaweza kupambana na wapinzani wetu wa kesho AS Vita. Naomba ututakie kila la heri katika mechi ya kesho. Wachezaji wetu wanahitaji maneno mazuri, confidence ya kutosha, support ya kutosha. Tunapeperusha bendera ya nchi yetu, tunawakilisha Tanzania. Na naomba wapenzi wetu wote wakumbuke hiyo. Naomba wape wachezaji motivation ili kesho tupate matokeo mazuri inshallah.
Hii ni jana usiku wakati wa mazoezi ya mwisho kuelekea leo.
kuamkia leo, mazoezi ya mwisho yale.
Kuelekea leo.
You.
Yes. Kuna bonus ambazo kama motisha wachezaji wameahidiwa, kwa hiyo tusubiri tuangalie itakuwa namna gani, lakini CEO ameweka wazi kila kitu. Najua Simba amepeleka mziki wote huko. Mziki wote. Unakumbuka msafara wenyewe ulivyoondoka sio wa kitoto.
Watu 40 na
Watu 40 sio watu haba.
Leka msafara ndio.
Hebu twende Mwakisu. Wewe ndio kocha sasa, unavaa viatu vya Didi Gomez. Tahadhari gani kwanza ambayo utaichukua kucheza na AS Vita ambayo itakuwa inakupa kumbukumbu mechi ya mwisho mlivyoenda pale, matokeo hayakuwa mazuri, na squad yako inakuwaje ili kuikabili Vita?
Kwanza nitakuwa na balance ya kutosha katika eneo la kujilinda na eneo la kiungo. Ni sehemu ambayo ilileta madhara makubwa sana katika mechi iliyopita.
Na wanaocheza hilo eneo safari hii ni wale wale.
Atakuwepo, ameongezeka Joash Onyango, kama atakuwa na fitness ya kutosha moja kwa moja atakuwepo, kwa sababu alikuwepo Wawa, Mkude pia alikuwepo, lakini pia Mohamed Hussein Tshabalala alikuwepo, Aishi
Jonas Mkude alikuwepo.
Alikuwepo
Manula alikuwepo. Na sehemu ambayo Simba alipata tabu ni sehemu ya kujilinda na haswa pia eneo la pembeni, kwa sababu pia Kisinda siku ile nafikiri alikuwepo, ile pace iliyokuwepo ilikuwa na usumbufu mkubwa. Na ukiangalia kikosi ambacho kinatakiwa kucheza, utakwenda na Joash Wawa, utakwenda na Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala, lakini utakwenda na Lwanga pamoja na Jonas. Hapa kwa Jonas kuna issue ya fitness kidogo, kwa sababu alikuwa nje ya kikosi kwa muda mrefu. Nafikiri sijaona mazoezi yao, ingawa nafasi pia kwa Mzamiru siwezi kuiondosha kwa sababu ya issue ya fitness.
kwa Mzamiru unamtumbukiza kwanza.
Yes, kwa sababu ya issue ya fitness. Lakini pia katika eneo la kiungo nitakwenda na Bwalya, lakini pia nitakuwa na Chama ambapo nafikiri atabidi acheze eneo la kutokea upande wa kushoto pamoja na Bwalya ili kutengeneza balance katika eneo la kiungo.
Ndio.
Mbele atakuwepo pia na Miquissone pamoja na Meddie Kagere, na itategemeana na jinsi ambavyo approach ya mwalimu moja kwa moja ambapo labda yeye atapokuwa ameona kwenye mazoezi, ingawa napata shida kidogo kwa Kagere. Kuna kitu kimoja ambacho nafikiri Chris Mugalu anaweza akaofa ile energy yake. Naweza nikaenda na Chris Mugalu, lakini pia badala ya Kagere.
Badala ya Kagere
Na pia kuna faida moja bench, kuna faida moja, Mugalu atakuwa anacheza katika ardhi
Kwa Kagere atoke benchini.
ya nyumbani
ya nyumbani. Kwa hiyo kuna confidence fulani ambayo naamini inaweza ikatusaidia kuelekea katika mechi hiyo.
itaongezeka. Golini hujatuambia hata.
Aishi, no doubt.
Kama kawaida.
Aishi Manula.
Umeandika kikosi hicho eh?
Aishi Manula.
Umekipitia vizuri eh?
Hapa sijui nitakuwa nimemsahau mchezaji gani. Kuna Kapombe, Wawa, Onyango,
Mzamiru.
Mzamiru, Bwalya, Chama, Miquissone, Kagere au Mugalu anaweza akaingia.
Oh yeah. Mugalu, Chris Mugalu.
Wengine Ken Mugalu, mwingine
Zimbwe umemsahau.
Zimbwe.
Zimbwe yupo,
Na Aishi.
na Ashtari.
Aishi, yes, yeah.
Mwe Morrison hapa humweki.
Ya, kwa aina ya mechi itakuwa ngumu kwa sababu moja, Morrison ndio ataniofa speed yake kukaa na mpira, lakini kitu kimoja mvivu sana wa kuweza kupambana. Yaani mpira unapotoka kwake, unapokuwa kwa wapinzani hapendi kujishughulisha sana, lakini anapokuwa yeye na mpira yuko bora, kwa sababu hii mechi ni ngumu, kwa sababu AS Vita wana kasi sana, kwa hiyo itakuwa ngumu, kwa sababu nimemwangalia mechi na Plateau alivyoingia, kuna makosa alisababisha ikapelekea kupigwa mpira ambao almanusura uwe bao. Mechi na TP Mazembe alifanya uzembe wa kupoteza mpira na hakujaribu kumfuata mtu.
Yep.
Baadaye Mohamed Hussein Tshabalala akawa anamuelekeza kwamba hichi si kitu sahihi. Kwa aina ya mechi ya leo, kwangu mimi hana nafasi, ingawa anawafahamu AS Vita.
Mtaalam George Job, tuhamie kwako sasa.
Ndio.
Unavaa viatu vya DD.
Ndio.
Tahadhari ipi kwanza unaichukua na squad yako inakaaje?
Mbona unacheka wala?
Mwalimu vipi bwana?
Na nacheka kwa sababu gani? Nafurahi. Leo ni juma ngapi? Leo Ijumaa.
Ijumaa.
Nadhani
Ijumaa shekhe.
Juma.
Jumanne, hapana.
Mbona unajichelewesha?
Jumanne nilipata kushiriki kwenye grupu moja la watu wa Simba na niliulizwa swali kama hilo hilo. Kwa hiyo squad niliyokuwa nimetaja almost the same tu na ile ambayo kwa ametaja Ambangile, kwa sababu zile zile, isipokuwa sehemu ambayo tunakuwa tunatofautiana ni sehemu moja kwenye strike ambapo mimi nilikuwa nilifikiria kumtumia Chikwende ambaye nadhani tena hayupo kwenye matumizi, ndio? Kwa taarifa zilizotoka ni Boko na Chikwende hawezi kutumika kwenye mchezo, sawa.
Chikwende hatumiki. Yes, ndio.
Kwa maana yake ndio sehemu ambayo nitaweza tena kubadilisha, lakini squad itaenda vile vile. Aishi golini, Zimbwe, Kapombe, Onyango, Wawa, Mkude pamoja na Lwanga.
Lwanga.
Chama atakuwa katikati ya watu watatu wa Miquissone na Bernard Morrison. Then mbele nitacheza na Kagere kwa sababu ya finishing yake aliyokuwa nayo. Of course na mheshimu Mugalu, lakini any day Kagere above Mugalu nadhani. Kuna vitu vingi anaviofa, movement zake, nadhani ile fighting spirit yake, lakini ile ability yake ya kuweza kukaa na beki mmoja au wawili na zaidi, nguvu yake zaidi. Sio hakuitwa bull striker bure. Kwa hiyo nitamhitaji. Mara ya kwanza nilikuwa nafikiria kumtumia Chikwende kwa sababu ya kasi.
Kasi.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa nahitaji watu watatu. Kwa hiyo Chikwende angekuwa kama mtu ambaye anasimama juu katika nafasi ya Kagere.
Kwa movement nyingi zaidi.
Ingekuwa yes, movement ingekuwa hivyo kwa sababu ungekuwa na Miquissone, ungekuwa na Bernard Morrison, ungekuwa na Chama, afu ungekuwa na Chikwende ambao wote wanaweza, kwanza Miquissone pamoja na Chikwende wanaweza kufanya changes, mbadilishano wa nafasi. Na Morrison kadhalika. Alafu kwa sababu ni mechi ambayo muda mwingi nadhani watakuwa na chase game. Wanaweza kaijaribu kuislow katika pace yao, lakini nadhani mara nyingi Vita atakuwa anajaribu kuipush Simba na atakuwa Simba atakuwa anajaribu kuicatch Vita kwenye counter. Ukiwa nao watu watatu mbele, Chikwende kama main striker wako mbele, then uko na Morrison, uko na Miquissone, uko na brain ya Chama ambaye anaweza akasupply pass moja ambayo ikaanzisha counter na kasi ya watu watatu, ingekuwa kitu ambacho kingeweza kuwashtua zaidi Vita. Kwa sababu Chikwende hayupo, nitaenda na Meddie Kagere ambaye naiamini sana finishing yake ambayo kaiprove all over misimu kadhaa mbele na mpaka sasa hivi bado anaendelea kuimprove. Nadhani ningekwenda na Kagere mpaka sasa hivi.
Hatujawahi kufikiria labda back three maybe. Labda fitness Nyoni si yupo?
I don't think kama yuko fit na
Yeah, amesafiri.
Yeah, kwa ni yale haya tunaosema kuhusu Nyoni.
Msafiri.
Kwa nini kuna kitu huyu alikizungumza Mwakisu akasema na Joash kama atakuwa fit.
Nafikiri fit.
Joash alikuwa na injury kidogo.
Nimezungumzia kuhusu Nyoni, ni aina ya mchezaji ambaye mara nyingi huwa tunawekaga maswali kwake kuhusu ana match fitness, yuko mzima sijui vipi, afu baadaye anakuja atu prove wrong. Ni kama vile tulivyokuwa tunazungumza kwenda kucheza na Tunisia. Nyoni alikuwa hajacheza mechi takriban ngapi? 5, 6, sijui 7.
Yeah.
Then ameenda kucheza ugenini kule ya Tunisia. Yani cool as you like, simple.
Cool as a cucumber.
Yani mchezo kwake yani ulikuwa ni rahisi mno jinsi alivyokuwa anacheza. Ni kwa sababu tu ameshazoea zile mechi. Kwa hapo wakati bado Mwakisu na Job anaendelea, nilikuwa nafikiria kwa nini labda isiwe ya back 3 ya Onyango, Wawa pamoja na Nyoni, alafu na wing back wawili, kwa sababu Kapombe na Zimbwe ni wazuri sana up and down. Now imagine unawaambia kwenye kuzuia hamtokuwa ile 100% kwa sababu kuna mabeki watatu nyuma. Kwa hiyo Simba wana uwezo Wa kuzuia na wachezaji saba wakipoteza mpira na kushambulia na wachezaji watano. Kwa nini? Back three wale watatu nyuma, Onyango, Wawa pamoja na Nyoni, na ma wing back wawili. Wakipoteza mpira wale ma wing back wanarudi. Kwa wanatengeneza back five na two central midfielder, Lwanga pamoja na Mkude. Kwa wanakuwa na watu saba ambao wanazuia. Wakiupata ule mpira ni watu watano wanaoshambulia, watatu wa mbele ambaye ni Chama, Miquissone pamoja na Kagere, then na ma wing back wawili. Kwa Chama na Miquissone pamoja na Kagere inakuwa ni kama 4 ni 3 4 2 1. Tumezoea zinakuwaga 3 4 3, yani watatu wa mbele, wale watatu wa mbele wanakuwa flat, yani ye mawinga wanakuwa wide na striker mmoja.
Wanakuwa wide, yeah. 3-4-3 au 3-5-2.
Ikiwa 3 4 2 1 kunakuwa na wachezaji wawili nyuma ya striker mmoja.
Yep.
Kwa mashabiki wa Chelsea wanaweza wakakumbuka Antonio Conte alivyokuwa anamtumia Hazard, Pedro na Diego Costa.
Yeah.
Pedro na Hazard hawakuwa wide, walikuwa very narrow ndani ya Diego Costa.
Yeah. Ndani kidogo.
Dhumuni la kufanya hivyo, kama ni Chama na Miquissone wanakuwa narrow, wamefinya pamoja na Meddie Kagere mbele, ni kwamba position anayokuwa Chama na Miquissone, swali moja wanauliza katika idara tatu, kwa sababu sehemu ambayo atakuwepo Chama manake amekaa sehemu ambayo ni pembe tatu ya idara mbili ya ile timu pinzani, kwamba center back wa timu pinzani hawezi kumfuata Chama, full back wa timu pinzani hawezi kuja ndani kumfuata Chama kwa sababu atamruhusu wing back
Yep.
Atembee.
kwenda kutembea, na holding midfielder hawezi kudrop kumfuata Chama ni kwa sababu atakuwa amewacha two sitting midfielder wa Simba wanapiga pass. Kwa ni maeneo ambayo wanakuwa wanacheza katikati ya center back na midfield ya timu pinzani na full back wa timu pinzani. Kwa hiyo inabidi wawe naro ili wawaruhusu ma wing back wao watembee. Inaweza ikasaidia stability ya Simba. Wakipoteza mpira unakuwa na idadi ya watu saba. Watu saba kuzuia ni watu wengi sana.
Ni wengi.
Lakini pia 4 2.